Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, tunawatakia Ramadan Kareem.
Rasulullah huko juu ya khulqa nzuri. Yani mtu yuko juu ya khulqa nzuri anazidi hata khulqa nzuri. Mtu wa mchezo huyo, sio mtu wa mchezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa ni yatima, ndugu zangu katika imani, kwa sababu amezaliwa aliyekuwa hajamuona baba yake. Alivyofikisha umri wa miaka 6, mama yake Amina akafariki. Mama yake Amina akafariki. Akawa analelewa na babu yake. Babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akawa anamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdul Muttalib. Na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 2. Alafu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Ndugu zangu katika imani, akawa analelewa na baba yake mdogo. Ndugu zangu katika imani, na kabla bado babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafariki, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijisikia afya yake sio nzuri sana, akamuita mwanaye ambaye ni baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Talib, ewe Abu Talib, ewe mwanangu. Baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib akaitika na akaenda, akaambiwa, ya Abu Talib, ewe mwanangu, mimi afya yangu ninajisikia sio nzuri sana, muda wowote mimi ninaweza nikafariki. Allah anaweza akachukua roho yangu muda wowote tu. Umemuona huyu mtoto wa mkubwa wako, mlee kama unavyowalea watoto zako. Muda si mrefu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa analelewa na baba yake mdogo, akawa analelewa na baba yake mdogo. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo watoto mayatima wanatakiwa walelewe kama unavyowalea watoto zako. Na hawa watoto mayatima wakifikisha umri wa miaka 7, unatakiwa uwafundishe kuswali na wao hawa watoto mayatima. Na usiogope tu ukajua watoto mayatima hawapigwi. Watoto mayatima wanapigwa ila pale atakapokosea. Atakapokosea tu ndo umpige, ila usimpige bila sababu. Usimpige bila sababu. Ndugu zangu katika imani, na mtoto yatima akifikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali umcharaze fimbo, usiogope. Na yeye ni mtoto kama watoto wengine, umchape fimbo. Kama ni mmoja basi umchape fimbo na chakula asile. Kama ni wengi basi uwachape fimbo na chakula wasile. Lakini wakikataa kuswali au wakifanya kosa lolote, so umpige bila sababu. Ukimpiga bila sababu unapata dhima kwa Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu katika imani, kwani ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istidadi na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah Jalla fil ula, na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah Jalla fil ula, kukatazika. Kwani Allah Azza wa Jalla amesema wama umiru illa liya'budu Allah, hatukuamrisha illa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, na tena wasimamishe swala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini iliyo sawasawa kabisa. Ya Allah Jalla fil ula ndiyo anasema hivyo, anasema kwamba simamisheni swala na toeni zaka. Ndugu zangu katika imani, swala ni fardhi, swala ni lazima, ila zaka ni fardhi kwa mwenye uwezo. Kama ukiwa uwezo wa kutoa zaka unao, alafu utaki kutoa zaka, wewe unapata dhambi. Kwani Allah Azza wa Jalla anasema fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Ila wa amma man bakhala wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, juu ya viumbe wenzake, asiwajali, asiwasaidie, na pia wakadhaba bilhusna, akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasanuyasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhan. Tunatakiwa tujikithirishe sana kumtaja Allah Jalla fil ula. Na kwenye Allah Jalla fil ula anasema ya ayyuhalladhina amanu dhikru llaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu as-salam wa a'adda lahum ajran karima. Anasema Allah Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhikrullaha dhikran kathira, Mtajeni Allah kwa wingi wa kumtaja. Wasabbihu bukratan wa asila, na mumtukuze asubuhi na jioni. Allah jalla fi ula huwa alladhi yusallu alaykum wa malaikatuhu, yeye huwarehemu, yeye na malaika wake huwarehemu, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, na kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru. Wa kana bilmu'minina rahima, na yeye ndiye mwenye kuwarehemu waumini. Na hao waumini tahiyatuhum yawma yalqawnahu as-salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah azza wa jalla itakuwa ni salama na amani. Wa a'adda lahum ajran karima, na Allah amewahidi ujira ulio mkuu. Ndugu zangu katika imani, ili Allah azza wa jalla aweze kutupa pepo yake ya salama na amani, kwanza tuyatoe yaliyomo ndani ya vifua vyetu, tuyabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Ndiyo Allah jalla fil ula atayabadilisha yaliyomo ndani ya vifua vyetu, atayatoa yaliyomo ndani ya vifua vyetu. Kwani Allah azza wa jalla anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anasema Allah azza wa jalla, inna Allaha, hakika Allah, la yughayyiru ma biqaumin, hawezi kuyatoa yaliyomo mwa watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wayabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.